Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ imesema kujengwa kwa uwanja wa kimataifa wa ndege kisiwani Pemba na barabara zenye urefu wa kilomita 103 kutaharakisha maendeleo ya Zanzibar na huduma za jamii kwa wananchi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Jamal Kassim Ali katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa ndege Pemba na barabara zenye urefu wa kilomita 103 Unguja na Pemba.
Kushuhudia utiaji saini wa mkopo wa fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi tatu kubwa na airport ya Pemba. Kusema la kweli, kama ambavyo mlifuatilia jambo hili lilianzwa na serikali yetu mwaka 2021 kuona namna gani tunakuja na mkakati wa kujenga barabara hizi tatu pamoja na airport ya Pemba. Na kwa wakati ule tuliona njia pekee ambayo tunaweza tukafanya ni kwa kutafuta mkandarasi ambaye atakuja na fedha kwa ajili ya ujenzi huu. Na bahati nzuri wenzetu hawa wa Probav walijitokeza na wakaja, tukakaa nao, tukawapima na tukazingatia matakwa yote ya sheria zetu za nchi na tukaingia nao makubaliano. Na moja ya ajenda ilikuwa kuhakikisha wanatupatia mikopo yenye fedha nafuu kwa ajili ya kuimarisha miundombinu yetu. Na moja ya jambo ambalo tuliwaomba wasaidie upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na airport. Na bahati nzuri wenzetu wa UKF wakakubali kutoa fedha hizi ambazo leo tunashuhudia wao ndio wanatoa fedha hizi. Fedha hizi za ujenzi zinatoka UKF, lakini kupitia mabenki haya ambayo yametajwa. Kwa hiyo Deutsche Bank na Citibank wao tu ni chana ambayo UKF inatumia kutoa fedha hizi. Kwa hiyo huo ndio mtiririko ambao ulikuwepo, lakini tuwashukuru sana wenzetu wa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango na pamoja na wenzetu wa Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano, walishirikiana nasi na kwa bega kwa bega katika kuhakikisha mambo yote yale ambayo yalihitajika, taratibu zote, na hatimaye kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema miradi hiyo ni ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea kwa Zanzibar katika awamu zote za uongozi kujenga barabara nyingi kwa wakati mmoja.
Niseme kwamba hii haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kwa nchi yetu toka kumbukumbu yangu mimi, lakini toka mapinduzi ya mwaka 1964 hatujawahi katika visiwa hivi kujenga barabara nyingi na kilomita nyingi kama mwaka huu. Haijawahi. Na wala sioni aibu kusema huko nyuma tulikuwa tunafanya kilomita 60, 40, 50 katika kipindi cha miaka 5, lakini sasa hivi tunajenga zaidi ya kilomita 800. Hiyo ni breakthrough kubwa sana katika maendeleo ya kijamii na maendeleo ya kiuchumi katika nchi. Tuna barabara za vijijini kilomita 275.9, za mjini kilomita 100.9 zinajengwa hivi sasa. Lakini juzi tu tumesaini ujenzi wa barabara zile kilomita 277.7. Pemba peke yake karibu kilomita 95 zitajengwa. Nadhani hizo zitatuweka katika mahala pazuri sana.
Kwa upande wake, balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar amesema serikali yake ina matumaini fedha za mradi huo zitawanufaisha Wazanzibari katika kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
The economy to grow and in changing the prospects and creating opportunities for the people of Zanzibar. And we are absolutely confident on the UK government side that these projects will deliver that. They will deliver the economic benefits, the social benefits. They will make a contribution to lifting more people out of poverty on Unguja and on Pemba. We, on the UK side, are therefore
Ujenzi wa uwanja wa ndege na barabara hizo unatarajiwa kufanywa na kampuni mbili ikiwemo kampuni ya ujenzi wa Meko na Propavi na utagharimu shilingi trilioni 1.4 kutoka mkopo wa taasisi ya fedha ya Uingereza UKEF. Mkataba wa miradi umesainiwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Saada Salum Mkuya na Balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa ofisi za Benki Kuu Tanzania BOT Kinazini, Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.